Basi imenipendeza kwa mawazo yangu. Nikajitahidi kukaa na ile hali, lakini pia nikawa naomba, nikijitahidi kuomba pia nikawa nashindwa, nasikia roho ya usingizi. Nikijaribu kuomba nikishindwa, anakuja nyoka. Nikawa nalala na nyoka kwenye miguu yangu. Ile nyoka ikawa nikijifunika hivi, nasikia kama nyoka ananigusa. Naamka, namulika mulika na tochi ya simu. Nikaona bado najaribu tena kuomba, lakini nikakataa. Nikaendelea kukaa na ile hali kama miezi mitatu, miezi minne ya kuona kifo changu. Siku moja nikampigia mdogo wangu wa kiume simu, nikamwambia ile roho ya mauti imeondoka kabisa. Hakika aliyekata tamaa na mhakikisha kwamba ndani ya madhabahu hii atapona.
Amina.
Na kingine nachosisitizia ndugu zangu, msithubutu kupata tabu na mateso mkatafuta mahali mganga wa kienyeji alipo. Mimi kama